Wapi mnasema wasanii wamepotea? Yaani unasema kapotea mtu kavaa hata wewe uliosema kapotea hujawahi kuvaa hivi. Kiatu gharama yake unakiweza hichi. Cheni hizi unaziweza gharama yake. Huyu hapa Dogo Rema. Ana nawili, cheki mkonga ulivyo nawili, kasuka kapendeza. Hebu mwambie Dogo Rema. Oh, msanii kapotea. Msanii anaiva wewe. Yaani wewe kaza kuwasema wasanii uwafikie hata kwa kuvaa. Haya hizi laba. Ili pensi unajua bei gani? Pensi la jeje ili mshamba. Eh? Hiki kitishe unajua bei gani? Mkanda wake huu. Mawani haya, hizi nywele gharama zake unajua. Hata mtu fudenke wenzenu wewe acha ukuingia. Oya babu. Hi, kwani vipi babu wewe umetokea wapi wewe babu? Hi? Wewe korombweni ni wewe. Yaani bado utafuta hela unaanza kuwasema watu ambao huwawezi kuwafikia hata wafe wafufuke tena huwezi kuwafikia. Hi, wewe badilika babu. Huu si msimu wa kusemana. Huu si msimu wa makelele babu. Huu msimu wa kuangalia wapi nikachukue niondoke. Hi, vipi wewe? Hao wanakupa ushauri nyuma yako hawakwambii. Wanakuacha tu kwa sababu wewe zoba upotee. Hawa hapo. Oya niambie mwanangu. Kama kawa. Eti wewe ndoto yake sio haijakamilika. Wewe ndoto yako imekamilika. Ndoto yako imekamilika. Hao naye unanigeukaga unaposti mtandaoni. Njoo, hem sogea bwana. Ndio nimesikia watu wananiambia, mbona Dogo Rema analalamika ndoto yake haijakamilika. Bwana niambie naye kama unaniua. Sasa ndoto yako haijakamilika, ulikuwa na ndoto ya kukamilika kusema labda vipi? Maisha ndo haya Dogo Rema. Sasa hivi uko sopsopu. Ulikuwa ukija huku umeshika redio, huku umeshika popcorn.
Kuna watu wanaendesha, wamefungua akaunti kutumia jina langu ndio wanaposti.
Ah, unaona kumbe washamba nyi wasomi mmefungua akaunti mnatumia jina lake. Hiyo sasa ndio mnazidi kutupeleka mjini nyie vichogo. Na mimi nilijua wasomi wengi hamna shughuli. Ndio maana mna maakaunti feki, mna vitu vingi feki, yaani vitu vingi madude dude mengi, maroboti. Oya, badilikeni babu, shauri zenu si maisha yetu ya ukweli. Ndio maana unatuona kila siku kanzu namna hii katu tunaswalisha. Maisha yanaenda. Wewe sasa hivi huwezi kutoka hivi. Na ndara vumbi huwezi. Unatafuta jinzi uvae mkanda unamelemeta, nywele uweke mafuta. Una matatizo wewe. Unajiosha sana bafuni, nusu saa nzima uko bafuni unakoga. Oya tuishie hapo babu. Msanii yuko kwenye brand yake oya hapa. Oya cheki alivyoiva. Cheki alivyoiva. Na hapa kaja anamdai Isa hela zake. Labda sio hapa kaja nini kutembea, kaja kuchukua bahasha yake kwa Isa. Isa ana deni naye. Hela nyingi za wewe alikuwa anaingizwa kwenye akaunti zilikuwa zinaingia kwa Isa. Hapa kaja sasa ndio leo na Isa anazugazuga mara huku. Tayari message zote tushaletewa na simu benki. Tunamsubiri mshamba mwenzenu kipara kaa shilingi huyu. Analala chini. Yeah, njoo muone msanii kacheka. Msanii umecheka kidogo mjukuu wangu. Oya Isa boy sababu hii. Ni washamba kweli. Watu Fudenge ndio walikuwa wanakujaga hapa. Sasa hizi wamenunua magari wamekimbia kina Mama Chanja. Kutu walikuwa wanakuja kushinda kwa huyu na Asma. Umeona sasa hivi Mama Chanja na Asma? Eh, wamejipata basi kelele, wamekukataa. Lakini Asma kila siku alikuwa anagombana na mtu wake kisa wewe. Anakulilia, oh si acheni nyie, badilikeni, acheni ushamba. Mnakumbuka hata mlikotoka jamani? Kwa nini mnapasahau mlikotoka?